Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Latifa, mamake na Juma, tunapiga naye story kidogo manake huyu anasema ni kivyele wa Mama Hadija. Na yeye kidogo alishawahi kuokoka hapa katikati. Kuna vitu fulani najua sasa yule mama Hadija tunajua kwamba amefukuzwa kanisani kwa sababu ya maovu yake mengi. Sasa tunaongea na huyu mama kidogo tuone maoni yake juu ya hilo. Mama, kwanza habari ya leo.
Safi.
Vipi bwana hali yako?
Ah, fresh.
Sasa hivi bwana naona una enjoy bwana mpaka shavu sasa limetoka. Ule usumbufu wa watoto umepungua kidogo.
Ah, kidogo alhamdulillah. Maana sasa hivi hata usingizi wa mchana upata.
Mpaka mchana unalala.
Ah, mpaka mchana lala, vinjozi njozi vya ajabu vyote vimekatika. Vimeisha kabisa.
Okay, Mama Latifa, kuna ile hapa la mwenzako Mama Hadija kwenda kanisani na kutimuliwa.
Yaani kiukweli kwanza swala la kwenda Mama Hadija kwenda kanisani wakamtimua kiukweli hawajamfanyia haki.
Kwa nini sasa? Wewe unamjua vizuri.
Namjua Mama Hadija kwa sababu hata hao unajua kila binadamu ana mapungufu yake na udhaifu wake. Na ile sehemu ya ibada. Kwa sababu katika hii dunia hamna mkamilifu chini ya jua. Mungu peke yake ndo mkamilifu. Kwa hiyo sisi binadamu tusifikie hatua tukamhukumu eti mwenzetu. Mnafikia stage mpaka mwenzenu mnakaja kanisani, mnamfukuza kanisani. Nyinyi wakina nani mpaka mnachukua uamuzi wa kumfukuza mtu kanisani? Kwa sababu yeye mwenyewe ameshaona maovu yake, ameshaamua aje. Kanisani njia ya ibada, sangine amekuja kutubu. Kwa sababu nyinyi hata mlokopo mkamfukuza mwenzenu na nyinyi mna maovu kibao. Ila tu kwa sababu la Mama Hadija limeonekana, basi ndio mtu anapewa ubaya. Lakini kwa upande mmoja au upande wa pili kiukweli hawajamfanyia haki yule mama kumfukuza kanisani, kiukweli wamemfanyia makosa. Kwa sababu hata waumini wenyewe hamna watu wachafu kama waumini, isipokuwa tu matendo yao ndio hivyo hatuyajui. Lakini Wamejificha.
Wamejificha.
Lakini kwa sababu Mama Hadija ndio hivyo kashajitrendisha, lakini kila mtu ana makosa yake. Isifikie kipindi tukahukumiana. Kila mtu ana makosa yake. We kama mwenzio kaja kufanya ibada yake, muache afanye ibada, sio kumfukuza. Hata kama saa nyingine labda alikuwa anaenda kumuomba msamaha nani mchungaji, mambo yaendelee, nyinyi mnamfukuza nyinyi akina nani? Mwenyewe kashaamua. Anataka labda kutrendisha mambo yake, mambo yaendelee. Kaja kwa baba aende, mambo yarudi kama zamani, nyinyi mkamfukuza. Hamjamfanyia afya yake ukweli mwenzetu.
Lakini wale wanajitenga na uovu, ndio maana wanafukuza, kwa sababu wanaangalia wao hawana maovu, lakini Mama Hadija na maovu.
Sawa, Mama Hadija ana maovu yake, na hata hao pia waumini wengine wana maovu yao. Hivi unafikiri pale kanisani wote hamna mtu anaofanya dhambi? Hamna mtu anaotembea labda na waume za watu, wanaotembea na viserengeti boy ni wapo, isipokuwa tu wanayafanya kimya kimya, hamna mtu anayejua. Unaona? Kwa hiyo kila mtu kiukweli, kila binadamu ana mapungufu yake. Isifikie kipindi tukahukumiana, ukamhukumu mwenzio eti tukafanya hichi. Ile ni nyumba ya Mungu, mtu akatazwi kwenye nyumba ya Mungu. Unaona? Kwa binadamu kiukweli tusijichukulie tu kwa sababu eti wewe mambo yako kwa sababu hajulikani, Mama Hadija kwake anajulikana.
Kwa hiyo wewe unaungana na wale wanaosema mwema ni yule ambaye maovu yake hayajajulikana bado.
Wala hata siungani nao, isipokuwa tu mimi napenda tu niongee. Kama binadamu tumekuwa watu wengi wa kuhukumu vitu pasipokuwa na uhakika. Yaani wewe unahukumu tu mwenzio hata kama ndio kafanya kosa, basi usimhukumu. Sheria yake ile ndio nyumba ya ibada, mtakiwa nyinyi muite, mweke chini mkamuelezea hichi na hichi na hichi sio sahihi kuliko haya maamuzi mliochukua nyinyi. Kwa sababu kama kashajua mwenye kafanya makosa, kama kaja kutubu huyo. Hiyo si nyumba ya ibada. Kama kaja kutubu.
Mama Hadija lakini na hii tabia ya kwamba anarukaruka na yani anarukaruka kutafuta wanaume mpaka anawapigia magoti akina Osam. Hili hapa wewe kwanza unalichukuliaje?
Kwa upande mmoja unajua Mama Hadija kiukweli, Mama Hadija mtu mzima. Na kama mtu mzima ifikie tu kipindi na yeye aseme sasa hapa inatosha. Kwa sababu wewe mtu mzima kama mtu mzima, kale katoto ni kadogo, leo kakaombe msamaha, unataka nini? Unamtafutia nini mtoto wa watu? Kwa sababu mama yake mwenyewe kashajiongeza. Ameenda alikoenda mtoto watu sasa hivi ameshatulia, amesharudi kwenye mstari. Wewe unataka tena kumuingiza mtoto watu katika matatizo. Maana yake unamtafutia matatizo. Yaani saa nyingine Mama Hadija kuna mambo ni anayatafutaga mwenyewe na mwisho wa siku anamkutaga. Haya, wewe mtoto watu unamtaka tena wa nini? Yule mtoto wa watu. Afu ifikie kipindi haya mambo inabidi uyaache. Kilomita Mama Hadija zinaenda, umri unakimbia jamani. Mjukuu wako unafikiri wewe anakopi nini yule mtu? Hadija ndo kama hivyo, ushamharibu. Mwisho wa siku mtoto gari lishawaka. Unachotegemea ni nini? Ifikie kipindi watoto wakopi mambo yetu sisi. Sasa wewe unamfanya mambo mabaya, watoto wanaotuangalia tunafanyaje?
Ni kweli mtu unafanya maovu, una kipindi unasema sasa ngoja mimi niache kae niangalie maisha yangu. Unaona mimi mwenzako sasa hivi aka nimekosea. Nimeacha maisha sasa yanaendelea. Nimetulia na bichwa kontena yangu, maisha sasa yanaendelea. Kila kitu kimeshafanya kimeisha. Kwa hapa tena nikisema nirudie na maana nafanya makusudi. Umeona?
Labda yeye anateswa na ile fikra kwamba ikitakiwa atulie itabidi arudi kijijini kwa mume wake. Wewe kidogo bahati nzuri mume mmeshajenga hapa. Ndio hicho labda kinachomtesa yeye, ndio maana unaona anahangaika ili mradi abaki mjini.
Kutulia sio mpaka urudi kwa mume wako. Kama maisha yako wewe si una mwanao pale wa kike. Mnakaa mnapanga maisha yenu, sio mpaka labda urudi kijijini. Mimi mwenyewe hata kama watu wangapi wanaume zao na watulii jamani. Sio kama mimi labda kurudi kwa mume wangu labda ndo nimetulia. Hapana, ni maamuzi ya kwangu mwenyewe binafsi. Sasa hivi ni umri mnaenda, hebu kwanza niangalie kitu kinachoenda. Isitoshe ndo kama hivyo na mijukuu pale ndani. Kwa hiyo inafikia kipindi useme sasa hivi hebu ngoja kwanza niangalie. Maana kilomita nazo zinakimbia. Manake ndio watu wengine tunafichwa na hizo losheni. Kilomita zimeenda. Kwa hiyo ifika kipindi unasema sasa basi tuangalie maisha yanaenda. Sasa yeye mwanamke mwenzangu usiotaka kukubali wewe, unategemea ni nini? Kitu gani unachokitafuta? Au unataka mwisho wa siku uje kudhalilishwa zaidi kila jamii kujue wewe ni nani? Tusifikie hivyo. Yaani usifikie hivyo mtu mzima mwenzangu, kiukweli unakosea. Sasa yani ifikie kipindi useme sasa hivi bwana mtu kutulia ni maamuzi ya mtu. Mimi kama nimetulia Mama Khadija, useme eti kwa sababu mimi nimetulia. Nafsi yangu mwenyewe ishaamua sasa hivi niachane na kila kitu niangalie maisha yangu. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi kutulia unaweza ukaachana na kila kitu, kwa sababu Hadija sasa hivi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Mnaweza mkakaa mkapanga maisha yenu, sio mpaka urudi kijijini. Pambana hapa hapa mjini. Kila kitu kitakaa sawa, sio kubadilisha vitoto vidogo, mara leo umeenda kwa hichi, mara leo umevaa hivi, mara leo, yani mwisho wa siku utakuja kudhalilisha. Mwisho wa siku unadharaulika. Hata hao watoto wenyewe mwisho wa siku wanakudharau. Hasa kile ka nini kale, katoto kale kadogodogo. Katoto ka watu.
Awesome.
Awesome. Yaani kusema kweli ni inasikitisha. Pambana basi na mikurubembe menzio kama ushataka. Tafuta mtu wako mmoja. Kwa sababu wewe sio kama huna kasoro Mama Khadija. Semeti hapo ulipo utakosa mtu wa kukustiri wewe, hakuna. Mbona bado mtoto mrembo kabisa afu wewe bado mbichi? Ina maana ukimtafuta mtu mzima mwenzako, mnakokeana moto, maisha yanaendelea kuliko hivi vitoto vya watu mnaviharibu. Kiukweli, mimi mwenzako nahangaika, mimi kweli napana na watoto watu wazima wenzangu. Watoto wadogo mimi siwawezi.
Yeye anachosema kwamba mnamuonea wivu na nyinyi mnataka vijana wadogo wadogo ila mpate.
Sasa mimi kijana mdogo mimi wa nini? Maanake vitoto vidogo vyote vinatoka kulelewa. Mimi mwenyewe maisha yangu natafuta hela losheni, leo nikampe mwana. Inahusiana na nini? Maanake vitoto vidogo hivyo maana vinakutangazia shida. Oya bi mkubwa, nataka kuna pamba nimeiona. Mambo hayo mimi ya nini? Mtoto mdogo mimi nikagalamikie natafuta nini? Mimi namtaka mtu mzima mwenzangu, nimeona kidela naomba ninunulie. Mambo kujishusha majukumu mimi sitaki. Wewe nikamlee mtoto wa mtu vipi? Hana mama yake, hana familia yake, nikamlee mie. Hayo majukumu mengine inabidi wanawake pia tujiongeze. Na sisi ndo tunawaharibu watoto. Watoto sisi hapa wamama tu wazima tungekuwa hatutembei na watoto, hawa watoto wasingecharuka kutembea na mama zao. Kwa sababu watoto wenyewe sasa hivi nao washaribika. Mtoto anakuambia mimi sasa hivi maisha yangu mimi nataka jimama linilee. Unalelewa. Mama kakushindwa mama yako mzazi atakulea mama mwenzio. Wewe unalelewa na kutafuta matatizo. Mwisho wa siku unakuja kupata migonjwa isiyokuwa na nani. Kwa sababu jitu kashajifia na mahela yake. Haja kutafutia malazi. Ana malazi. Mwingine mume wake kashakufa na milazi yake, amwachia hela kukuzipeleka hataki. Ndio anatafuta watoto kama nyinyi mnaenda kulelewa. Yaani kipindi ifikie wavulana wengi msipende miteremko. Miteremko nyingi watoto wa kiume sasa hivi mnaponzeka. Utakuta kitoto kavaa kipensi kama inaenda kuogelea. Mvulana anatembea barabarani mikwato imemtoka, kavaa pensi kama inaenda kuoga. Ndio mnawatega hao mama. Ndio mnawatega hao mama. Kwa mazingira gani ukamtege mama kwa staili hiyo? Yaani nyinyi tafuteni size zenu, msipende oversize. Tafuta size yako. Oversize za nini? Kwa mfano hawa nini hawa mashoga hawa. Wangekosa wateja, ushoga ungeisha. Lakini kwa sababu wana wateja ndio maana haizi kuacha. Kwa hata hawa mama wasipo wanatongoza wenyewe watoto wadogo, ndio maana watoto wadogo sasa hivi wenyewe wanaambiana maskani. Maisha magumu, tafuta jimama lako tu likakulee. Sasa maisha yangu ndo Mama Khadija, mimi kiukweli siwezi. Mwenyewe nina shida zangu mpaka kwenye kope. Leo nikamlee mtoto wa mtu mimi. Na shida zake zote nikazibebe mimi. Na maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi jua linawaka mpaka kwenye macho. Unaona? Losheni mtu unakaa wiki nzima losheni una. Alafu ukampe mtoto anakwambia mama nataka kibody spray wewe.
Mama Latifa ni mmoja kati ya watu ambao wanamteteaga sana Mama Hadija. Ni kwa nini unakuaga hivyo? Unaona unasimama kwa mstari mbele unamtetea, hapa amekosewa, hapa amefanya nini? Simu nyingi sana unamteteaga, kwa nini?
Mama Hadija simtetei. Mimi napenda niongee kitu kwenye haki, tuendeane na haki, penye ukweli tunakaa kwenye ukweli, kwenye uongo tunakaa kwenye uongo. Ndio iko hivyo. Kwa mtu hata kama anafanyiwa kweli, mtu ana maovu yake, unaambiwa kwenye ubaya hakukosi jema. Uwezi ukaonekana wewe mbaya pasipokuwa na jema, na uwezi ukaonekana una mema pasipokuwa na ubaya. Kwa kila mtu ana mabaya yake na mazuri yake. Wenye kumsemea mtu kweli unamwambia. Hapa mtu ametendewa hajafanyiwa haki, unafanya hivyo, ndio maisha yako hivi.
Kwa umri ule ambao anao Mama Hadija, labda saizi natakiwa afanye nini? Kama ndio hivyo nakwambia anarukaruka, mara aende kwa Osama apige magoti, mara arudi tena aende kwa yule mchungaji kijana naye anampigia magoti, naomba unirudie, lakini bado inakuwa ni tatizo. Labda sasa nitakuwa afanye nini?
Yaani sasa hivi Mama Hadija pale umri wake sasa hivi anataka ni kujitambua tu. Ajitambue yeye ni nani na anaenda wapi. Kwa sababu ana mambo mengi sana mbele ya kufanya. Kwa sababu sasa hivi usipojirekebisha hapa, uko mbele nafikiri inakuwaje? Mwisho wa siku utafanya mambo ya ajabu aliyakuwa umri na umeenda. Kwa hiyo ifike kipindi ujitambue, maisha yaendelee. Ni kujitambua tu. Ukishajitambua kila kitu kinakaa sawa. Jitambue hapo ulipo, ulipokuwa hapo sasa hivi hapo hutakiwi kuwepo. Toka hapo ulipokuwa. Kama unasema una mapepo nini, kwenye uchawi sasa hivi ushapambana, umeacha kidogo, ila sasa huko unakoelekea huko ndio kuna kurudisha nyuma. Shoga yangu, jitambue mwanamke mwenzangu.
Anasema yeye ni masharti alipewa kwamba atembeage na vijana wadogo ili aendelee kuwa na bado kijana kijana, yani yeye anaonekana kijana ila yeye umri umeenda.
Kutembea na watoto wadogo sio kwamba eti labda utaonekana wewe umezeeka, kutembea na watoto wadogo ndio utaonekana wewe kijana. Kama umri wako mamangu umeenda, umeenda tu. Huyo kijana mwisho wa siku atakuja kuvunja nyonga. Atakuja kukuvunja nyonga kwa sababu ulivyo hapo nyonga zako zishakaza. Alafu unamkuta mtu kashapiga vitu vyake, unategemea nini na umri huo? Lazima yani kuna vitu vingine tusipende tu tukuongea, tuyache tu kama yalivyo. Unawake unatafuta kufa, kijana na miguvu yake. Wewe kilomita zishakimbia. Mtu kala kashiba. Kuna mtoto mwingine mama yake alhamdulillah kamnyonyesha miaka 2. Unategemea nini? Mwisho wa siku utavunjwa nyonga. Oh, nimerogwa, kumbe hujarogwa hawa watoto hawa.
Watu wanasema wamama wakubwa wanapenda vijana kwa sababu wazee hawawezi kazi.
Hamna chochote. Wanasema anaogopa eti ukitembea na mtoto mdogo upate kisukari. Nani kakwambieni? Hata vizee navyo utakuta kina mtoto kama mjukuu wake, ukuuliza tunazuia kisukari, kisukari kwa staili hiyo. Unazuia kisukari kwa sababu hiyo. Ndio
Kinga ya kisukari ni vitoto vidogo vidogo.
Ndo anasemaga hivyo eti kitoto kidogo na ukichanganya na mkubwa eti mnazuia kisukari. Kisukari kinazuiliwa hivyo. Kama ufuati masharti kisukari kitakukosa kweli. Wanachosha.
Okay, tunapoelekea mwishoni, labda ungependa kushauri nini hasa kwa hawa mama tuseme na wazee wanaume ambao wanatembea na, yani watu ambao kidogo wanachukua dogo dogo?
Mimi ndio ninachowaambia, tunaambiaje yani mimi ninachopenda kuambia, mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa sababu wewe baba mtu mzima unaotembea na mtoto umri wa mjukuu wako. Hebu vuta picha, mjukuu wako ndo anafanyiwa matendo kama hayo, wewe utajisikiaje? Manake tusipende tu kuitendea jamii ya wenzako. Hebu kwanza fikiria na wewe mwenyewe. Yule mtoto unaomfanyia vile, je, angekuwa ni wako, mzazi wake angekubali? Kwa sababu binadamu siku zote tunapenda mauzi tufanyiwe, tuwafanyie wenzetu tu. Hebu vuta ile picha. Huyu mtoto mimi leo ninaodate naye katika umri mdogo. Ndo unapata picha, ndo unamkuta mtoto wako yuko na baba mwenye umri kama wako, utajisikiaje? Amkawi kuwafungulia wenzenu kesi. Hawa kumbe yeye mwenyewe ndo anaongoza kwa kuharibu vitoto vya watu. Yaani ifikie kuna kipindi tubadilike, mtoto wa mwenzio ni wako, usimharibu mtoto wa mwenzio eti kisa tu hujamzaa. Naye pia yule ana wazazi, wazazi wake wanaumia kama wewe utakavyoumia. Kwa tusiumizane, wote sisi wazazi tuwe na huruma kwa watoto.
Lakini wanasema vijana hawawatuzi wasichana wao, ndio maana wazee wanaingilia katikati hapo ili watoetoe vihela kidogo.
Hizo ni tamaa za mtu mwenye binafsi. Mbona utakuta mtu na mpenzi wake umri wao umeendana, wanaishi tu pamoja. Hayo ni makubaliano yao. Kwa sababu sasa hivi wasichana wengi wana tamaa, ndio wanataka watoto wadogo, na sasa hivi wasichana wengi ndio wana malazi kuliko watu wazima. Kwa sababu sasa hivi usije ukasema eti mimi namtafuta msichana, vitoto vingi sasa hivi ndio vinaongoza kwa maambukizi. Kwa kutaka watu wazima na tamaa zao za vitu vya ajabu ajabu. Wewe mtoto mdogo, familia yako yenyewe duni, unataka kumiliki iPhone, unaipata wapi? Hujaenda kwa baba mtu mzima. Yule baba mtu mzima unajua kapita wapi? Ndio tunapokufa.
Bora ufe na malaria kuliko hilo balaa.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kupata kila video tunakuwekea. Asante.